Hatari sana bana. Basmat leo tunalinyosha na Aljuma hii, basi raha pekee limemleta Mwinyi humu ndani. Mwinyi kufika tukaanza kutoa nahma hapo jamani, au mmetoa kwa mwelewi?
Nimpe. Unajua Dula, unaniuliza, subiri kwanza DJ, unaniuliza maswali mengi, style tulotumia na nini.
Amini, amini.
Lakini kuna mtu katoka nje ya ofisi kaja kuzungumzia hii style iliyotumika.
Ewa. Mwinyi.
Sharif, karibu tusaidie na hapa tabu.
Yaani wakati Q Chief wanaanza pale, nikawa namkumbuka mtu mmoja hivi anaitwa Mohamed Khamis.
Ndio.
Bwana, hizo hatari, yani hizo sika, bayati, ajimi, hatari tupu.
Mama, mama.
Na ukitaka kujua
Nahma.
No, naomba urudie tena hizo njia. Watoto wanaimba imba tu. Mimi mwenyewe najiuliza wanapitaga Buguruni wanafika haraka.
sika, bayati, ajimi, sijui umeona?
Yaani unamaanisha umu wanafunzi umu.
Sasa hiyo. Rudi kwenye tabasamu ya blue ile. Kuna sauti moja mwisho pale inabembeleza.
Oh yeah, yes. Ile alipiga kama ndio.
Vitu kama hivyo, sijui umenisoma. Njoo kwenye tutaona na wabaya, kuna sauti fulani hivi. Yaani hizo anazo Q Chief.
Ndio.
Huyu mwambie leo sijakuja na hela nyingi, mwambie. Mwambie sitaki ya mambo. Sawa.
Yaani hizo nasikia kwa Q Chief.
Wake Mwinyi wamekutana. Anakuja anakataa. Na yeye kama ule mtoto wa Kinondoni anakuja anakataa.
Amini.
Sasa sina hii hela jamani, sina hela nyingi.
Eti mwambieni sijaja na hela nyingi.
Eh bwana, wewe utachukua 200,000.
Asianze mambo yake hapa.
Meneja, naomba tukitoka Mwembe Yanga kesho kwenye Sayona kile
Hatari. Haya bwana, tuko na Pepsi mkubwa wao sasa hivi, tuko na Chillah pia, kazi yake umeisikia na ni mupya mupya kwa mara ya kwanza kutoka PlanetBongo EastAfricaRadio. Kubwa zaidi, kama una enjoy unachosikia, vuta Pepsi mkubwa wao, Mirinda Orange, Mirinda Fruit, ikiwezekana hata 7 Up, kivyo vyote, kwa sababu zinapatikana kwenye ujazo wa mililita 500. Hii inamaanisha ni nusu lita ya soda utakunywa na kufurahisha nafsi yako wewe pamoja na washikaji zako, au sio? Maisha ndo haya bwana. Inapokuja swala la kiburudisho, mkubwa wao ndo jibu sahihi. Wafate Pepsi pale Facebook @PepsiTZ, lakini pia waweza kuwafata mjini Instagram @Pepsi_TZ.
Na Vodacom bana wanarahisisha sana maisha. Januari kama hii watu wanaishi vizuri kabisa, rafiki yangu, kupita Songesha ambayo imeongezwa viwango. Ukiwa na Songesha hakuna tena Januari, kwani Songesha ambayo imeboreshwa inakuwezesha kufanya miamala mingi zaidi kama kutuma pesa kwenda M-Pesa, kutuma kwenda mitandao mingine, kulipa bili mbalimbali kama luku, bili za maji na vingamuzi, pia kutoa pesa kwa wakala, kununua bando, kuhamisha pesa kwenda benki, kulipa kwa simu kwa wafanyabiashara wenye lipa namba za M-Pesa na kadhalika. Usikwame tena, kisa salio limepungua Januari hii. Malizia miamala bila kwikwi ukiwa na Songesha iliyoongezwa viwango. Piga nyota 150 nyota 00 alama reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Songesha kujiunga au kusongesha muamala. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Songesha kubwa zaidi, kweli pesa ni M-Pesa. Tukisema yajayo yanafurahisha, uko tayari? Sema ndio ili maisha yaendelee.
Ndio. Bana, kutoka 103.1 Morogoro, Koba MC anasema nimefurahi sana kumsikia mtu mzima Chillah karudi na ngoma nyofu kabisa, hatari basmatili bana.
Bas man.
Anasema vijana wana cha kujifunza hapo, wakae kwa utulivu wamsikilize brother, nadhani wataokoteza vitu eh.
inshallah.
Tuangalie na SMS mbalimbali. Wanangu kutoka maeneo kwa Barafa, najua hivi ndivyo vitu vyao. Unajua mambo ya Ilala tena, au sio bana?
Kuna urojo pale.
Kwa yani ndio vitu vyao kabisa vya nyumbani.
Gonga basmat barafa, gonga basmat, usiangushe punje baba, tumia uzoefu baba.
Hatari hewa. Shukran sana kwa wafuasi wa PlanetBongo pia. Oradu wa Kitaa anasema D Planet enzi hizo Chillah Bisho kinoma, analisikiza ile background inavyonguruma huku. Anasema kipindi hicho mshiki huyo mtoto hatari. Yona Mrisho anawakilisha Iringa, anasema anasikiliza show. Kwanza msalimie bro Chillah, pili mpe pongezi maana hanaga mambo mengi, ila uonekane mkali mpaka uwe na mambo mengi, ila yeye sioni akiwa na hayo mambo mengi, ameacha kipaji chake kiongee.
Thanks. Appreciate.
Ningemshauri aendelee kutoa mangoma makali kama ya zamani, atatisha, maana watoto wengi wa sasa wanafanya kama yeye yupo, aongeze vitu ili tu kuwa bora zaidi ya hawa watoto wanaomchukulia poa poa.
Blessing.
Chillah ndio msanii wangu bora wa muda wote Bongo. Huyu ni Yona Mrisho, yuko Iringa, anaisikiliza PlanetBongo.
Kuna mwanangu anaitwa Juma Peter Juma 255 anasema ngoma ya Chillah mbona ya moto sana.
Salute.
Hebu irudiwe. Alafu naona amenitag, amekutag na wewe Dulla, utakutana naye hapo na kwako. Bana, fanyeni kuirudia hiyo kazi, ni kazi fulani hivi bora sana. Pia kwa mwanangu anaitwa Official Charles Mondi. Niko Tanga, chuo cha utumishi Tanga Kange, na kusikiliza Chillah. Tunakusikiliza.
Ukisikia Kange Tanga, umo kuna sehemu nakwambia, kuna sehemu nimepita sauti ambazo amepita Mwana Hela, mama yetu Tanga, mwanamuziki mkubwa sana. Unajua mimi siachi nyumbani kwa sababu nakuwa kwenye milima ya bonde, napanda vile vilima na kwenda shule aliposoma Mwana FA na mimi, unapita unasikia hizo sauti tu pale ambapo nakwambia nimewapeleka nyumbani pale. Wakati nakwambia oh Rabbi sinipe mapenzi na wapendwa hakuna.
Oh. Mungu si do.
Mama ndo alikuwa amepita na hiyo laini moja, nikasema mama kumpa heshima yake kwenye
Napita nayo.
Napita nayo.
umchele khali wa basmati. Insha Allah.
Kilo 7.
Mchele khali, tuelewane jamani.
Khali si tu mchele usi.